Kuelekea michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar, shirikisho la soka duniani FIFA limepitisha viwanja 8 tu ambavyo vitatumika kwa ajili ya michuano hiyo. Hii leo tutakupitisha katika viwanja hivyo ambavyo vimechaguliwa kutumika katika michuano hii. Kwa kuanza na kiwanja cha kwanza mpaka cha 8. Kiwanja cha kwanza kinaitwa Al Bayt. Uwanja huu upo katikati ya mji wa Doha, ulijengwa kwa takriban miaka 3 na una uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000 na ndio uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mechi za ufunguzi ambapo unatarajiwa kufunguliwa tarehe 30 Novemba mwaka huu. Ujenzi wa uwanja huu umegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 847. Uwanja wa pili ni uwanja wa Ahmad bin Ali. Uwanja huu upo magharibi mwa mji wa Doha, ni mojawapo wa kiwanja ambacho kimejengwa jangwani. Uwanja huu ndani yake umefungwa viyoyozi ama AC kwa ajili ya kupooza joto kwa mashabiki pamoja na wachezaji. Una uwezo wa kuingiza watazamaji zaidi ya 40,000 na mchezo wa kwanza katika uwanja huu utapigwa tarehe 21 mwezi huu Novemba. Uwanja wa tatu ni uwanja wa Al Janoub. Uwanja huu upo kusini mwa mji wa Al Wakra ambapo una uwezo wa kuingiza watazamaji 40,000. Uwanja huu ulianza kujengwa tangu mwaka 2014 hadi mwaka 2019. Umekuza uchumi wa nchi hiyo kutokana na watu wengi waliohusika katika ujenzi wake. Muundo wake ni sawa na mashua ya kitamaduni ya jahazi, ambapo hii imejengwa kama heshima ya shughuli za uvuvi zinazofanyika katika mji huo. Uwanja wa nne ni uwanja wa Khalifa International Arena. Ni uwanja kongwe zaidi nchini Qatar, ulianzishwa mwaka 1976. Baadaye ulikarabatiwa na kupanuliwa mnamo 2005 na kutumika kama kitovu cha michezo ya bara la Asia mwaka 2006. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua watazamaji 40,000. Umejengewa dari lenye viyoyozi kuhakikisha mfumo wa hali joto nzuri kwa mashabiki. Ama uwanja wa tano ni uwanja wa Education City. Pia vile vile unajulikana kwa jina maarufu kama Diamond in the Desert, ikiwa na maana almasi jangwani. Upo katika mji wa Rayani, una uwezo wa kuingiza watazamaji 40,000. Jina la utani la uwanja huu linarejelea uso wake ambao una muundo unaofanana na almasi na umejengwa hivyo ili kuzuia mwangaza wa jua kali pindi inapofika kati ya mchana. Uwanja huu ndio uwanja wa kwanza wa kombe la dunia kufikia muundo wa nyota 5 na mechi ya kwanza katika uwanja huu itapigwa tarehe 22 Novemba mwaka huu, na pia mechi ya robo fainali ya michuano hiyo itapigwa pia vile vile katika uwanja huu huu. Ama uwanja wa sita ni uwanja wa Lusail. Uwanja huu upo katika mji wa Lusail ikiwa ni kilomita 20 kutoka katikati mwa mji wa Doha na ndio uwanja mkubwa zaidi nchini Qatar unaofunika eneo la mita za mraba 140,000 na huku ukiwa na uwezo wa kuchukua watazamaji takriban 80,000. Ni uwanja ambao utaandaa hafla ya mwisho ya mashindano ya kombe la dunia ikiwa na maana fainali za kombe hilo zitapigwa katika uwanja huu. Ama uwanja unaofuatia ni uwanja unaojulikana kama Stadium 974. Uwanja huu umeitwa hivyo kutokana na kujengwa kwa makontena 974 ambao ni makontena ya usafirishaji mizigo. Umejengewa hivyo lengo ikiwa ni kupunguza gharama za ujenzi, muda pamoja na rasilimali. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua jumla ya watazamaji 40,000 na mojawapo ya sifa ya uwanja huu ni kuwa unaweza kuhamishika, na baada ya mashindano haya kumalizika imeelezwa kuwa uwanja huu utahamishwa kutoka katika eneo hilo. Ama uwanja wa mwisho, uwanja wa 8 ni uwanja wa Al Thumama. Uwanja huu upo katika mji wa Al Thumama ikiwa ni kilomita 12 kutoka kusini mwa mji wa Doha. Una uwezo wa kuingiza watazamaji 40,000. Umejengewa katika umbo la kofia ya kitamaduni inayovaliwa na wanaume kote Mashariki ya Kati, ikiwa na maana imejengwa kwa muundo wa kofia zinazojulikana kama kibaraghashia. Lengo la kujenga hivi ikiwa ni kukinga mashabiki dhidi ya jua kama ilivyo kazi ya kofia. Jumla ya mechi zitakazopigwa katika uwanja huu ni mechi 8, ambapo miongoni mwa mechi hizo zikiwemo mechi 6 za hatua ya makundi, mechi moja ya raundi ya 16 na mechi moja ya hatua ya robo fainali. Kati ya viwanja vyote hivi 8 ni uwanja upi ambao umeupenda zaidi? Tupatie komenti yako katika mitandao yetu ya kijamii.